Binafsi nakutana na maswali mengi sana kwamba watu wananiuliza ni vitu gani vya kuzingatia kabla hujanunua simu. Sasa vifuatavyo ni vitu vya kuzingatia kabla hujanunua simu. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kutazama video zetu pale ambapo tutatoa tutorial au tricks za kutumia simu yako ya mkononi. Kitu cha kwanza inabidi uzingatie matumizi ya simu yako. Ujue simu yako utatumia kwa matumizi gani. Kwa mfano ni kutengeneza video za YouTube kwa wale ma content creator, ama kwa ajili ya kuchezea ma games, au ni kwa ajili ya mawasiliano. Hiko ni kitu cha kwanza kabisa inabidi uzingatie. Usije ukanunua simu, kwa mfano simu yenye kamera nzuri, lakini kwenye upande wa processor unaweza matumizi yako yakawa upande wa game, processor ikawa ndogo, ikawa ni ngumu kucheza games makubwa, itakuwa inahitaji magame madogo madogo tu kama hivyo. Kitu cha pili ni simu bora kwa bajeti yako. Inabidi uzingatie na bajeti yako uliokuwa nayo. Unaweza kutaka simu ya 500,000. Simu za 500,000 zipo nyingi sana, ila utafuta ile bora kwa bajeti yako na kulinganisha na matumizi yako. Unaweza matumizi kutokana na matumizi yako ukataka simu ya juu ambapo huwezi ukaifikia wewe. Kwa kitu cha pili kuzingatia ni simu bora kwa bajeti yako. Kitu cha tatu ni ufafanuzi ama specification za simu hiyo. Ujue simu hiyo ina storage kiasi gani, RAM ni kiasi gani, processor, kwenye kuhusu betri, kwenye ukaji wa chaji. Hivyo ni vitu vya kujua kabla hujanunua simu. Ujue simu ina uwezo gani wa kutunza vitu au ni RAM ngapi kwa kiasi chake. Kitu cha nne ni mabadiliko ya teknolojia. Hiki ni kitu muhimu sana cha kuzingatia. Hapa tunaongelea masuala ya Android version. Ujue hiyo simu ni Android version ngapi. Kwa mfano unaweza kununua simu zile, kwa mfano zile za Tecno Y2 au Y3 Plus, zile Android version ni 4. Lakini kwa sasa tupo kwenye maendeleo makubwa sana, tupo kwenye Android version ya 13. Hivyo tutakuwa upo nyuma kiteknolojia. Hivyo kabla ya kununua simu inabidi uzingatie na maendeleo au mabadiliko ya teknolojia. Kitu cha tano na cha mwisho ni ubora na udhaifu wa simu. Inabidi ujue hii simu ina ubora gani na udhaifu gani. Unaweza kununua simu ambayo ukitumia kwa muda mfupi tu inashika moto, au unaweza kukuta simu ni nzuri kwa kila sehemu, lakini kwenye upande wa kamera ikawa ni dhaifu sana. Hivyo ni bora kuzingatia ubora na udhaifu wa simu yako kabla hujanunua hiyo simu. Asante. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kutazama video zetu pale ambapo tunatoa tutorial na tricks za kutumia simu yako ya mkononi. Chao.